Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko ZANZIBAR. Kama unavyofahamu ni kwamba sasa hivi hapa ma celebrity almost wote kutoka Tanzania bara wamedondoka kule ZANZIBAR kwa lengo moja tu la kushiriki katika tunzo za Trace Music Awards ambazo kwa mwaka huu bwana imekuwa ni bahati nzuri sana zinafanyika ZANZIBAR, Tanzania. So wasanii wengi kutoka Nigeria, Ghana, South Africa, Ethiopia na sehemu nyingine kibao ambapo muziki unafanya vizuri ni kwamba wamedondoka kule ZANZIBAR, na leo hii usiku ndipo muda ambao tunzo hizo zitagawiwa na zitakuwa streamed live kupitia Trace, lakini pia kupitia channel yao ya YouTube. Sasa Watanzania ndio wamekuwa kama wenyeji na wasanii wa Tanzania wengi sana wamedondoka pande hizo almost wote, na media kubwa zote zimeenda moja kwa moja kule ZANZIBAR. Sasa kitu ambacho kimefanyika ambacho kidogo kime break the record, yani jambo ambalo limeshangaza watu wengi na pia limemshangaza mpaka HARMONIZE, basi kwa sababu HARMONIZE naye pia ni msanii wa Tanzania na yeye pia yupo huko, ni kwamba ameshangaa, amekuwa surprised kuona kwamba DIAMOND Platnumz bwana amesafiri kutoka Tanzania bara mpaka Tanzania visiwani huko ZANZIBAR na gari zake zote tatu zile ndinga za maana. Nazungumzia Cadillac Escalade mbili pamoja na Rolls Royce yake Cullinan ile Black Badge ya blue. Au bwana eh? Kwa hiyo DIAMOND bwana amesafiri na gari zake tatu mpaka ZANZIBAR. Yani gari zimepanda boti zimepelekwa ZANZIBAR. Yani hii ni kuvimba in the next level. Yani kwamba DIAMOND bwana anataka kuwaonyesha wasanii wa huko wanaotoka nchi mbalimbali wakija hapa wajue kabisa kwamba wasanii wa Tanzania sio wa kuchukulia poa, wako na gari za thamani, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba hiyo Rolls Royce Black Badge ni takriban dola 450,000, yani almost kama inaenda kucheza kwenye bilioni hivi za Kitanzania, umeona eh? Kwa ni gari ambayo of course unaweza ukavimbia na ukiwa nayo of course automatically ina represent status ambayo uko nayo, na hiyo ndio sababu ya DIAMOND kununua hizi gari bwana. DIAMOND bwana amenunua hizi gari ili ya kukuza status yake, na hivyo katika matukio kama haya ndo ameona kabisa kwamba ni sehemu mahususi adhimu kabisa yeye kufanya hivyo. Kwa hiyo amebeba Rolls Royce zake, amebeba Rolls Royce, amebeba na Cadillac Escalade zake mbili ziko pale ZANZIBAR sasa hivi, jambo ambalo limemfanya HARMONIZE awe very surprised na amemock hiyo issue. Ameshangazwa sana kuona kwamba amekutana na gari za DIAMOND Platnumz huko ZANZIBAR na imebidi ya record video akiwa anazishangaa, yani kwamba kweli brother ameamua kuinua mapanga juu kuonyesha kwamba yeye ni msanii wa kaliba gani. So sikiliza hapa HARMONIZE alichokifanya baada ya kukutana na gari za DIAMOND kule ZANZIBAR. Yeah, so HARMONIZE ameanza kwanza kwa kucheka baada ya kuziona gari za DIAMOND, baada ya kuona gari za DIAMOND kule ZANZIBAR.
I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. My brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna osibala basibada gold. Sijakaja bouncer hapa ikawa ni vita ya mabouncer. Kwa bouncer.
Yeah, so hakuishia hapo HARMONIZE hicho alichokizungumza baada ya kuziona hizo gari za DIAMOND zikiwa zimevushwa maji mpaka ZANZIBAR, lakini akaendelea hapa kwa kuweka caption ambayo inasomeka kwamba "So proud of you broski." Alafu akamalizia kwamba "I think I have learned more about showbiz." Yani anamaanisha kwamba bwana, anajivunia sana wewe kaka. Yani anajivunia sana ni kaka yake DIAMOND. Lakini pia vile vile amesema kwamba kuna kitu leo amejifunza kuhusiana na showbiz. Showbiz yani ni ile biashara matangazo au vipi bwana? Yani ukiwa katika industry ya entertainment lazima uelewe jinsi ya kucheza na akili za watu ili waelewe kwamba kwa ajili ya kujikuzia thamani yako wewe mwenyewe au vipi bwana? Yani kujitangaza, kujipromote kwa staili hiyo. So hicho ni kitu ambacho HARMONIZE ameappreciate na ameacknowledge kudai kwamba amejifunza jambo hapo, lakini hakuishia, akasema kwamba nawaza zimepaa au zimeogelea.
HARMONIZE hapa ameleta utani kidogo kwamba anawaza hizo Rolls Royce na Cadillac Escalade mbili zimepaa au zimeogelea kwenye maji mpaka kufika ZANZIBAR. Alafu akaendelea kusema kwamba you are very serious about really wanna meet you today big love. Ameandika hivyo kwamba bwana, na pia vile vile niko serious sana, natamani nionane na wewe leo, na anaonyesha kwamba ni upendo wa hali ya juu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, na pia vile vile nataka nikusomee the way ambavyo baadhi ya watu wamereact kuhusiana na hii video ambayo inaenda viral sasa hivi ikimuonyesha HARMONIZE akiwa anashangaa kukutana na gari za DIAMOND Platnumz huko ZANZIBAR. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba bwana star wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE amempa heshima yake msanii DIAMOND Platnumz baada ya kusafirisha magari yake yote ya kifahari kwenye tukio la tunzo za Trace Music Awards kwa mwaka huu 2025 huko visiwani ZANZIBAR. Ukiachana DIAMOND, msanii gani mwingine anaweza kufanya kama hivyo Tanzania? Watu wameuliza hapo. Lakini pia kuna page nyingine hapa wameripoti, wameandika kwamba kuna page hapa wameripoti wameandika kwamba bwana HARMONIZE ameshangaa gari za DIAMOND Platnumz zimeogeleaje mpaka ZANZIBAR. Akaendelea kwamba bwana HARMONIZE ameshangazwa kuona gari za DIAMOND ziko ZANZIBAR na kuuliza kwamba zimefikaje, zimepaa au zimeogelea. Anasema kwamba Simba ameamua kuwaonyesha mapanga watu ZANZIBAR. Hebu mpeni jibu HARMONIZE, hizi gari za Simba la Mama Simba Dangote zimefikaje ZANZIBAR na zimevuka kwa anga au zimevushwa kwa maji mpaka kisiwani? Haya. So hapa kuna comment zimejitokeza kutoka kwa mashabiki mbalimbali kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Chada Talent anasema kwamba bwana mshamba sana HARMONIZE. So wewe unaiga ujinga na magari yako ya wanawake Range, BMW, si magari ya kike kabisa hayo, unajichekesha kama Bahamedi wa Tandale. Kuna mtu amesema kwamba bwana sema HARMONIZE bwana yuko peace sana na ndio maana namkubali, yani yuko very humble. Kwa mtu hapa anasema bwana sema kicheko chako bwana ni cha dharau bro, lakini mwenzio ana kitu anakifanya hapo. Kwa mtu anasema kwamba bwana unamchokozaga wewe mwenyewe, lakini subiri ya kujibu uanze kulialia. Kwa mtu anasema kwamba bwana jifunze kuwa star, kuwa na magari yako ya kupoa. Mondi ni master kwenye hii showbiz, hakuna anayemweza. Kwa mtu anasema bwana huyu DIAMOND ndio king wa showbiz East Africa. Kwa sababu bwana ni kwamba umecheka kwamba ni mshamba wa magari sio? Kwa mtu mwingine anasema bwana dogo mnafiki tu huyu, anatamani sana hizo mashine za bigi zingekuwa za kwake. Kuna mtu hapa amekuja amecomment na yeye pia ameandika kwamba bwana boti kubwa ya Azam. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana boti kubwa ya Azam inasafirisha mizigo mikubwa hadi magari kwenda na kutoka ZANZIBAR. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hizo gari zitakuwa zimesafirishwa na boti kubwa ya Azam. Azam bwana, inasemekana kwamba yuko vizuri kweli kweli kwenye upande wa usafirishaji wa maji kutoka Tanzania bara kwenda visiwani ZANZIBAR. Kwa hiyo hizo gari no doubt zitakuwa zimeenda na boti ya Azam. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia ukiwa kama mdau na wewe tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.